Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yalojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Nizia Masinde, na kwenye habari za michezo utakuwa naye Wahabi Limei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Chama cha Mapinduzi chaweka bayana kuendelea kuwatetea wananchi. Mamlaka ya mapato Zanzibar ZRA kuendelea kuboresha ukusanyaji kodi. Na katika habari za kimataifa, Afrika kumchagua mwenyekiti wa AU.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara Stephen Wasira amesema kuwa miongoni mwa sababu ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi ni kuwatetea wasioweza kujitetea, yakiwemo makundi mbalimbali, suala ambalo limekuwa likifanyika tangu chama hicho kiingie madarakani. Emmanuel Mesha kameandaa taarifa zaidi kutoka Mwanza.
Wasira ameyasema hayo katika uwanja wa CCM Kirumba wakati akizungumza na mamia ya wananchi mkoani Mwanza, ambapo amesema chama hicho kimeendelea kuwatetea wakulima, mamalishe, wavuvi na machinga na kuhakikisha wananchi wote wanakuwa na maisha bora.
Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ni mrithi halali wa mikoba ya TANU na Afro Shirazi, na imerithi misingi na shabaha tulizojiwekea kama taifa, na shabaha kubwa ambayo tunayo ni kuinua hali ya maisha ya watu. Kazi yetu hiyo ya kuinua hali ya maisha ya nini? Ya watu. Kwa hiyo maendeleo yote tunayofanya yote yanalenga kuleta mabadiliko ya maisha ya watu. Hakuna tunachokifanya ambacho hakina uhusiano na maisha ya watu.
Akizungumzia swala la miradi mbalimbali ya kimkakati iliyoachwa na serikali ya awamu ya tano, Wasira amesema kuwa serikali ya awamu ya sita imeendeleza miradi hiyo likiwemo bwawa la Nyerere, reli ya kisasa pamoja na ujenzi wa daraja la Magufuli, ambapo miradi hiyo inaelekea kukamilika.
Alipokuwepo marehemu Magufuli, kauli mbiu yake ilikuwa hapa kazi. Sasa alipoondoka Mama Samia akasema kazi iendelee. Sasa nitawaambia ilivyoendelea. Kwanza alipoondoka marehemu Magufuli aliacha bwawa la Nyerere ikiwa asilimia chini ya 30. Hivi ninavyoongea leo, bwawa la Nyerere linakaribia asilimia 100 na umeme unatoka, unatufanya tuwe na umeme mwingi kuliko mahitaji yetu ya sasa. Kazi inaendelea iendelee? Narudia, kazi inaendelea iendelee? Tulikuwa na mgao wa umeme, lakini kazi hiyo inayoendelea imeondoa umeme nini mgao wote. Mwanza mlikuwa mnapata matatizo ya umeme kufanya nini? Kustuka stuka. Sasa naambiwa unaanza kuwa sawa.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Nyamagana Stanislaus Mabula pamoja na mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula wameishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutoa fedha nyingi katika majimbo yao ambazo zimetekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo afya, elimu, maji na barabara.
Sisi Nyamagana, alipoingia Daktari Samia Suluhu Hassan, tulianza kumpigia simu na akaipokea sawasawa. Na alipoipokea, leo tunapozungumza miaka 4 tukiwa tunasherehekea miaka 48 ya CCM, kwa mara ya kwanza jimbo la Nyamagana tumepata fedha zaidi ya bilioni 400. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, napigia mstari bilioni 400 kutekeleza miradi ya maendeleo, sekta ya elimu ya msingi, sekta ya elimu ya sekondari, sekta ya afya, miundombinu, maji, biashara na usafirishaji. Sisi tumekamilika.
Jimbo la Ilemela hususan manispaa ya Ilemela imepokea bilioni 82.2 kwa miradi ya ndani ya jimbo, lakini imepokea pesa zaidi Kuja mpaka Ilemela, kwa hiyo na sehemu ya Ilemela iko pale. CCM oye!
Asante sana Emmanuel kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amefanya ziara ya kutembelea soko la Temeke Stereo pamoja na kituo cha daladala Buza wilayani Temeke na kuwataka wafanyabiashara na wananchi kujiepusha na watu wenye nia mbaya ya kuchafua amani ya nchi, kwani amani na utulivu wa nchi ni muhimili muhimu kwenye shughuli za uchumi. Taarifa iliyoandaliwa na Mrisho Mapeo inasomwa hapa studio na Nancy Ibrahim.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, Albert Chalamila amesema mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, hivyo isitokee kikundi cha watu kutumia mwanya wa siasa kuwashawishi kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani, kwani amani ikipotea shughuli zote za kiuchumi na kijamii haziwezi kufanyika. Aidha, Chalamila ametumia nafasi hiyo kuwataka wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla kuwa wazalendo kwa taifa lao kwa kuhakikisha wanalipa kodi stahiki kwa ajili ya maendeleo.
Ifike wakati leo kila Mtanzania ashiriki kulipa kodi. Huu utaratibu ambao leo tunao, pengine mtu mwenye mtaji labda 107,000 na mimi mnyonge. Hapana. Tumfundishe kulipa kodi angali na biashara ndogo. Kwa na sisi msije mkaanza malalamiko. Hapa wanasema kodi, wanasema kodi. Mataifa yote yaliyoendelea wananchi wao hujitolea kutoa kodi kwa taifa lao.
Akiwa katika kituo kipya cha daladala cha Buza kilichojengwa na serikali lakini bado hakijaleta tija kutokana na kuwa hakitumii ipasavyo, ameeleza watendaji wilayani humo kuhakikisha kuwa gari haziendelei kuegeshwa barabarani na badala yake ziegeshwe kituoni hapo, huku akisisitiza suala la biashara kufanyika saa 24. Awali mkuu huyo wa mkoa alipata nafasi ya kusikiliza kero za wananchi na wafanyabiashara soko la Temeke Stereo, ambao amezungumzia tatizo la miundombinu ya soko kuwa mibovu, kukosa vivuli pamoja na watu kufanya biashara barabarani, ambapo baadaye kumtaka mkuu wa wilaya hiyo na mkurugenzi wa manispaa kuhakikisha kero hizo zinapata ufumbuzi.
Mkuu wa mkoa, kama umekuja baba yetu, sisi kitengo cha nyanya tuna kero ambayo tunaomba baba, tunalia mbele zako utusaidie. Kero ya kwanza katika kitengo chetu cha nyanya, tulikuwa tunahitaji baba yetu, kaka yetu, utupigie floor.
Wapi hapo?
Kitengo chetu kiko hapa cha nyanya, kuanzia hapa mpaka kule floor.
Pelekwa maeneo ya soko kule kuna mitalo. Ile mitalo tumeambiwa na mwenyekiti wa machinga inawekwa nani madaraja, afu tunaweka meza zetu, biashara ziendelee, tutoke barabarani kwenye lami, kwa sababu kwenye lami haturuhusiwi kufanya biashara. Kaja mwenyekiti wa soko hili katuambia haparuhusiwi kuwekwa meza yoyote. Ukija kuangalia kuna biashara kibao zinafanyika pale, ila sisi tu ndo tusifanye biashara. Ndio tulikuwa tunataka tuambie mbele yako wewe, twende wapi?
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Temeke Sixtus Mapunda na mkurugenzi wa halmashauri hiyo Jomari Mrisho Satura wameahidi kushughulikia changamoto zote za wafanyabiashara pamoja na kusimamia mpango wa kufanya biashara saa 24.
Hii ni awamu ya kwanza ya ukarabati wa hili soko, kulipeleka kwenye viwango vya hali ya juu ili mvua zikinyesha nyanya zetu ziwe bora, ziwe bora zaidi. Kwenye upande wa kwanza wa ukarabati. Sio hili tu, nadhani mnaona lile soko kule linaezekwa, si mnaona eh? Ni kati ya awamu ya kwanza. Tutakwenda awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Haya mambo yote yanahitaji rasilimali fedha. Moja, inabidi muwe wavumilivu kwa jinsi mnavyochangia ndivyo mnavyotoa nguvu ya ukarabati wa haya masoko.
Wenzetu hawa wanyanya tunafahamu biashara hii wanayofanya. Kwa kweli wakiendelea kukaa juani biashara zao zitakuwa sio nzuri na zitaharibika. Tumeanza kwa kuweka kifusi hiki na baadaye tuweke slabu hiyo ya simenti kama walivyokuwa wameomba, lakini mbele ya safari tunafikiria sasa kuweka shedi ili na wao waweze kuwa kwenye kivuli. Kwa hiyo tunaomba mfanye uvumilivu wakati tukielekea kwenye maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuliwezesha soko hili na masoko mengine kufanya kazi kwa masaa 24. Naomba niwahakikishie kwamba tunaenda kufanya maboresho makubwa sana kwenye soko hili, na wananchi baadaye mtamwita Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kumweleza kwamba kile kilichoahidiwa mbele yake kimekamilika kikamilifu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo.
Kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo kitaifa anatarajiwa kufanyika jijini Arusha, uongozi wa mkoa huo umebainisha mkakati wa kuwa sherehe za siku 7 mfululizo zitakazoambatana na utoaji wa huduma mbalimbali ikiwemo msaada wa kisheria pamoja na huduma za matibabu ya afya kwa wanawake wajawazito. Hazla Omari ana taarifa zaidi kutoka Arusha.
Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Makonda ameeleza hayo wakati akitoa ufafanuzi wa maandalizi ya sherehe hizo katika kikao kilichojumuisha viongozi na wadau mbalimbali watakaohusika na zoezi la utoaji wa huduma kwa wananchi kwenye wiki ya maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani.
Badala ya kuwa na siku moja tu ya tarehe 8, tuongeze tuwe na siku 7 ambazo zitakuwa na mambo makubwa manne. Iko migogoro iliyokuwa imeshindikana katika ngazi ya wilaya. Kwa hiyo watu wote ambao walikwenda kwenye ofisi zetu za wilaya wanakuja kwenye huo mkutano kupata huduma za kisheria na kutatuliwa changamoto zao. Wakati huo huo pia zile ambazo sisi kama mkoa tumeshindwa, tunakuwepo kwenye wizara kupata majibu ya changamoto za watu wetu. Daktari Samia amenunua mitambo na vifaa bora zaidi vyenye uwezo wa kumpima mama mjamzito na kutambua hali ya mwenendo wa afya ya mtoto hususan katika upande wa moyo akiwa bado yuko tumboni. Kwa sababu idadi inaonyesha ratio ya watoto wanaozaliwa wenye matatizo ya moyo inazidi kuongezeka, lakini ratio hiyo inayoongezeka inamuumiza zaidi mwanamama.
Kwa upande wao, baadhi ya wataalamu kutoka sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya, nishati pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria wanaeleza namna walivyojipanga ili kutoa huduma bora katika wiki ya sherehe za wanawake.
Kwanza, tutatoa huduma za dharura wakati wote wa matukio mpaka kwenye kilele cha maadhimisho, yani siku 7 zote. Pia kutakuwa na huduma za upimaji wa afya, hususan magonjwa ya wanawake, ikiwepo saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya matiti, uvimbe na changamoto mbalimbali za kina mama. Pia huduma za afya zitatolewa kwa makundi mbalimbali. Kama nilivyosema, kuna wengine wanaweza wakaja pia kutafuta huduma, tutawaconsider.
Kuwa na utoaji wa msaada wa kisheria, elimu ya kisheria kwa wananchi wote wenye matatizo mbalimbali, yawe ya ardhi, mirathi, ndoa na yale mengineyo. Mara tu baada ya uzinduzi, zile timu zote zitatawanyika sasa kwenda kwenye halmashauri husika kuanza ile kazi ya kusikiliza wananchi kwa zile siku 9.
Kwa hiyo Wizara ya Nishati ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi la nyama choma katika hizo siku ambazo zimepangwa linafanikiwa, na sio tu nyama choma, lakini kwa kutumia nishati safi ya kupikia.
Kilele cha maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani kinatarajiwa kufanyika Machi 8 mwaka huu, ambapo malengo ni kuikumbuka nafasi ya mwanamke kwenye jamii pamoja na kupinga unyanyasaji wa kijinsia unaodidimiza ustawi wa jamii.
Asante sana Hazla kwa taarifa hiyo. Mhitimu wa kidato cha 4 wa mwaka 2024 Rabi Paul, mkazi wa mtaa wa Msalasala Road, kata ya Kalangalala, manispaa ya Geita, amejinyonga hadi kufa baada ya kupata msongo wa mawazo kutokana na kupata daraja 0 katika matokeo yake ya mtihani wa taifa. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inafafanua zaidi.
Kwa mujibu wa ndugu wa marehemu, Rabi alionekana akiwa mwenye mawazo mara kwa mara kabla ya kuchukua uamuzi huo wa kusikitisha. TV Habari ilifika nyumbani kwa marehemu na kuzungumza na baadhi ya ndugu wa majirani ambao walielezea masikitiko yao juu ya kifo hicho.
11 hivi tukapigiwa simu, kaambiwa kuna tukio limejitokeza hapa nyumbani. Tukaweza kufika hapa nyumbani, tukakuta tayari mjomba wetu amejinyonga. Tukachukua hatua ya kutaarifu vyombo vya usalama. Tayari nakuja kukata kamba kwa ajili ya kumwaisha hospitali, tukakuta tayari ameshafariki.
Mi kama mzazi na washauri hawa watoto wetu kwa sasa hivi, hata kama tukio limekuja aidha mtihani labda amefeli, haijalishi amefeli au matukio amekuja ni mabaya zaidi, anatakiwa apige moyo konde, akae chini na atafakari.
Wakati tukauliza ameletwa na matatizo gani, wakasema alikuwa amejinyonga ndani, bibi yake alikuwa anatoka uani kuja kuingia ndani akamkuta amening'inia kwenye kamba, ikabidi apige kelele nje, watu waje wamtoe. Sisi tulikuwa hospitali tumeenda kuangalia wagonjwa.
Kama mnavyoona hapa tuko msibani, kuna binti ambaye alifariki kwa tukio la kujinyonga, kwa taarifa nilizonazo kama mwenyekiti. Kwa hiyo ndio tuko hapa kwa ajili ya taratibu za maziko kama unavyoona.
Taarifa mimi nilipewa na balozi wangu wa eneo hili, na kimsingi nilifika nikakuta mwili umeshapelekwa mochwari kwa ajili ya taratibu zingine za kipolisi.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Geita, kamishna msaidizi mwandamizi Sofia Jongo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kutoa wito kwa wazazi na walezi kuwa karibu na watoto wao na kuwaelewa na kuwasaidia wanapokumbwa na changamoto za kimaisha hususa zinazohusiana na elimu na maendeleo yao.
Wakajua amepumzika, lakini baadaye ilikuja kugundulika kwamba alijinyonga, na chanzo kikiwa kwamba kumbe marehemu alikuwa anajua kwamba amepata matokeo ya division 0 kwenye matokeo yake ya kidato cha 4. Naomba nichukue fursa hii kuwaomba na kuwasihi wazazi kuwa karibu na watoto wetu na kuwajua furaha na huzuni zao.
Simanzi na majonzi yametanda katika familia hii baada ya binti yao ambaye inasadikika aliweza kujizuru kwa kujinyonga siku ya jana. Na TVE imefika na kuweza kuzungumza na baadhi ya wanafamilia ambapo wameelezea kisa na mkasa ambacho kiliweza kupelekea umauti wa binti huyu. Nikiripotia TVE kutoka hapa katika mtaa huu wa Msala Road, manispaa ya Geita, mimi ni Joel Maduka.
Asante sana Joel kwa taarifa hiyo. Serikali imewaomba wadau kujitokeza na kushirikiana na jamii katika mpango wa kuleta maendeleo ya teknolojia ya TEHAMA nchini ili kuendana na kasi ya mabadiliko ya kidijitali duniani. Taarifa ya Daniel Simelta kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Mohamed Fakir ameyasema hayo kwa niaba ya mkuu wa wilaya Mbeya Beno Malisa katika uzinduzi wa hafla ya gari darasa la mafunzo ya TEHAMA yaliyoandaliwa na taasisi ya Tulia Trust kwa kushirikiana na kampuni ya Huawei ili kutoa elimu kwa wanafunzi, huku akiomba wazazi na wananchi kuitumia elimu ya TEHAMA kwa shughuli mbalimbali.
Kwa sababu ya mpango wa taifa na maendeleo ya teknolojia, kila mmoja hapa ana smartphone. Kiswahili wanaita simu janja. Simu ambayo unaweza kufanya mawasiliano ya kila kitu, lakini ukafanya hesabu humo, ukafanya biashara humo. Hiyo ndiyo teknolojia. Kuwa na uwezo wa kutumia vitu vya kiteknolojia kwa maana ya kompyuta, kwa maana ya simu, kwa maana ya kamera, kwa maana hiyo ni mifumo ya kiteknolojia. Lengo kubwa ni kuja kuwapa elimu watu na kuwawezesha uwezo wa kutumia hivyo vifaa. Serikali peke yake haiwezi kufanya kazi. Serikali peke yake haiwezi kutimiza wajibu huo, lazima tupate support from other members.
Akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi wa kampuni ya Huawei Bruce Chao amesema kuwa programu hiyo imeanza katika mikoa ya Mbeya, Tabora, Geita, Mwanza, Dar es Salaam, Morogoro, Singida, Tabora na Simiyu, huku lengo la gari darasa hilo likiwa ni kuyafikia maeneo vijijini yenye changamoto ya mawasiliano ili kuimarisha huduma hiyo kwa wananchi.
The DigiTruck will travel start from Mbeya to Tabora, Shinyanga, Geita, Mwanza, Simiyu, Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, and another remote areas. Our mission is to extend digital skills training Tanzania's remote regions, especially to our youth and women, in effect to bridge the digital gap. We believe that every individual, regardless of the location, deserves opportunities in the digital generation.
Kwa upande wao, wanafunzi wameeleza namna ambavyo elimu ya TEHAMA inaenda kuwasaidia wao na walimu katika kujifunza na kuandaa kazi mbalimbali, huku wakiomba wazazi kuwapa ushirikiano katika kujifunza elimu hiyo, kwani ulimwengu wa sasa unaendeshwa kidigitali.
Tunashukuru kampuni ya Huawei na shirika la Tulia Trust kwa kutuletea hii Huawei DigiTruck, kwa sababu hii itatusaidia katika wanafunzi kupunguza utegemezi kwa walimu katika kusoma.
Kutokana na kupewa hii fursa ya kujifunza masomo ya TEHAMA, tunaweza tukapata uwezo wa kujua jinsi ya kutumia teknolojia, kwa sababu tukiangalia sasa hivi dunia yetu ni ipo sawa na kijiji. Kwa hiyo bila teknolojia hatuwezi tukafanya chochote.
Nikiripoti kutoka jiji la Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Asante sana Daniel kwa taarifa hiyo.
Imebainishwa kuwa kuwepo kwa changamoto ya matumizi bora ya ardhi wilayani Kiteto mkoani Manyara katika maeneo ambayo serikali ilitenga kwa ajili ya matumizi bora ya ardhi kumechangia mkuu wa wilaya Kiteto Remidas Mwema kufanya ziara na mikutano ya mara kwa mara, lengo likiwa ni kupambana na changamoto hizo. Taarifa iliyoandaliwa na Naomi Tobias inasomwa studio na Goodluck Msola.
Akizungumza baada ya kuwasili eneo la Kongani ya Lole lililopangwa kwa ajili ya matumizi maalum, mkuu wa wilaya ya Kiteto amesema asilimia kubwa wakulima ambao wanavamia mashamba wengi wao wanatoka nje ya wilaya hiyo na kupewa maeneo ambayo si ya kilimo, huku baadhi ya viongozi wa chini wakituhumiwa kutokuwa waaminifu katika kusimamia maeneo hayo.
Dhana ya migogoro unapoibuka ni pale ambapo moja kati ya kundi linashindwa kuheshimu matumizi yaliyoko kisheria. Eneo hili ni la malisho kisheria kabisa na lina GN yake, namba tangazo la serikali kuitangaza eneo hili kama eneo maalum kwa ukanda huo. Sasa kwa mathalani tuko hapa tumesimama, unaona mahindi yako hapa yameota, huyu mtu amekuja kulima, na wakati mwingine watu kama hawa tunachukua hatua kali, amelima mpaka usiku huyu. Wanalima usiku, mwingine tumekuta sasa hivi ana trekta anakimbia. Sasa hawa ni wavamizi. Kuna makundi ya watu wanaofanya shughuli hizi. Wapo ambao wanatoka nje, asilimia kubwa ya watu wengi wanatoka nje ya wilaya hii. Actually sio dhambi mtu kulima kutokea sehemu ndani ya nje, ndani ya nchi kokote kule sio kosa. Ila tunachokisisitiza ni kwamba mtu anapofanya shughuli za kilimo basi alime kwenye eneo ambalo linastahili kufanya shughuli za kilimo.
Sanjari na hayo, amewaomba wananchi wanaohitaji kufanya shughuli mbalimbali za kilimo kwa nia njema kufuata taratibu kwa mamlaka husika katika wilaya hiyo ili kuepusha migogoro kama hiyo isiyo ya lazima.
Wito wetu mkubwa imekuwa ni kuwaomba Watanzania wote wenye nia nzuri, wenye kupenda kufanya shughuli za kilimo ndani ya wilaya ya Kiteto wapite kwenye mamlaka za serikali. Sasa tumetoa maelekezo na kupitia vyombo vya habari EFM, ETV, tunaamini ni chombo muhimu na Watanzania wengi wanakifuatilia. Mtusaidie kufikisha ujumbe kwa Watanzania kwamba wale wenye nia nzuri tu ya kufanya kilimo ndani ya wilaya ya Kiteto wapitie kwenye mamlaka husika. Ukishauziwa eneo mahala popote, njoo kwenye ofisi ya serikali, halmashauri ya wilaya, nenda kwa idara ya ardhi, upate idhini, upate ithibati kwamba eneo ninalolima halina mgogoro. Tuna kundi kubwa la watu wamelima ndani ya hifadhi, wamelima ndani ya nyanda, na ndo kitendo cha migogoro inayoendelea kutokea. Unapolima hapa ukamwacha, usimchukulie hatua, unachagiza wengine waendelee kulima kwenye maeneo kama haya.
Katika hatua nyingine, wilayani Kiteto wakazi 306 wamenufaika na mradi wa bomba la mafuta unaolenga kuimarisha sekta ya nishati na miundombinu nchini, ambapo unatekelezwa na serikali mbili za Uganda na Tanzania.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI inatarajia kuwafanyia matibabu watoto 10 kupitia kambi ya matibabu ya vibiongo na mgongo itakayoanza tarehe 24 hadi 29 ya mwezi huu, ikiwa imelenga kupunguza changamoto ya tatizo la vibiongo na migongo ambalo ni 2% hadi 3% kwa mataifa yanayoendelea barani Afrika ikiwemo Tanzania. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi wa taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI, Dr. Laurent Lemeli Mchome amesema katika kambi hiyo madaktari wamelenga kutoa matibabu kwa wagonjwa hasa watoto, ikiwa ni mwendelezo wa kambi za matibabu ambazo hadi sasa zimewezesha matibabu kwa wagonjwa 56 wenye matatizo ya kibiongo na mgongo.
Kwa siku za hizi za karibuni tumekuwa tukiendelea kuwaona wagonjwa wa kliniki na wengi wamekuwa wakija na tatizo likiwa bado liko katika hatua za mwanzoni, na wengi utakuta umri ni kuanzia miaka kama alivyosema Dr. Mcharo, miaka iko kwenye 13 mpaka labda 21 hapo katikati. Hawa ambao katika kukua ile spurt ya growth ndio ambao tumekuwa tukiwaona wakiwa wameanza kupata vibiongo, lakini vikiwa katika hali ndogo. Baadhi yao ambao wamekuja mapema, ambao wengi wanaweza wakaepuka upasuaji, wakavalishwa vifaa maalum na kuhakikisha kwamba wanakuwa wako salama.
Aidha, Dr. Mchome amesema kuwa kambi hiyo itatanguliwa na kambi za uchunguzi ambapo zitafanyika tarehe 16 hadi 19, huku akielezea umuhimu wa matibabu ya mgongo na vibiongo katika umri mdogo wa miaka kati ya 10 hadi 13.
Sehemu nyingine ambayo tunaiangalia sana kwenye tatizo hili la kibiongo ni mfumo wa fahamu, uti wa mgongo. Ikiendelea na mgongo ukikunjika sana, mgonjwa atakuwa anapata maumivu, na pamoja na maumivu atakuwa anaanza kulalamika kwamba anapata ganzi, baadaye nakosa nguvu, na baadaye anakuwa kiwete, miguu na inashindwa kufanya kazi, na huenda hata mkojo na choo vikawa vinatoka bila kujizuia kama matokeo ya kuchelewa kupata tiba. Kwa hii ni muhimu sana watu wakaifahamu kwamba Ni mojawapo ya vitu ambavyo vinapelekea sisi kuhakikisha kwamba tunafanya kambi kama hizi kuwajulisha wananchi, lakini na kutoa huduma hizi kabla hawajafikia madhila ya kufikia kiwango ambacho hawawezi kusaidika. Lakini pia kitu cha muhimu ni ile muonekano wa mtu. Mtu anapokuwa amesimama kwa kawaida anakuwa amesimama amenyooka, lakini akiwa amepinda tunasema cosmetically haonekani vizuri. Kwa hiyo pia pasuaji kama hizi ukiachilia mbali kurekebisha mgongo, lakini pia zinakuwa ni kama cosmetic surgeries. Mgonjwa anakuwa anaonekana vizuri na muonekano unakuwa vizuri.
Hata hivyo, MOI kupitia kwa daktari bingwa mbobezi wa mifupa ya watoto Dr. Bryson Mchalo amesema ugonjwa wa vibiongo na mgongo unatokana na sababu mbalimbali ikiwemo vinasaba, ajali pamoja na sababu nyingine zikiwemo za magonjwa kama TB na sababu nyingine ambazo bado hazijajulikana mpaka sasa.
Kwamba gharama za kutibu mgongo zinabebwa na vipandikizi. Kwa hiyo vipandikizi ndio vinavyoweza vikadetermine ni kiasi gani huyu mgonjwa atagharimia kibiongo chake. Mathalan, vipandikizi ambavyo tunavitumia vinaitwa pedicle screws, na mgonjwa mmoja anaweza kutumia zaidi ya pedicle 20. Kwa hiyo itategemea kama umetumia 18 maana yake gharama zitakuwa chini, kama utatumia 20, 26 maana yake gharama zitaenda juu. Lakini kumbuka kwamba tunapokuwekea kipandikizi cha mgongo lazima kiwe bora, kwa sababu hicho kipandikizi hakitatolewa, ni kipandikizi ambacho utakaa nacho maisha yako yote. Kwa hiyo hatupendi kumwekea mgonjwa kipandikizi ambacho hatuna uhakika nacho. Kwa hiyo kwa vipandikizi ambavyo tuna uhakika navyo, bei zake zinaanzia 400,000 mpaka 500,000. So you can imagine kwamba kama mgonjwa atahitaji 20, maana yake gharama zake zitategemea umenunua hicho kipandikizi kwa gharama gani.
Kwa mujibu wa MOI, tatizo la kibiongo na mgongo limeendelea kuongezeka nchini, ambapo hadi sasa taasisi hiyo ina jumla wagonjwa 280 ambao wamesajiliwa katika kanzidata ya matibabu.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA umeiomba serikali kuajiri walimu wa masomo ya dini baada ya masomo hayo kurasimishwa na kuingizwa kwenye mtaala wa elimu katika ngazi mbalimbali nchini. Taarifa iliyoandaliwa na Recho Chacha inasomwa hapa studio na Nancy Ibrahim.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mratibu wa UMATA Alhaji Juma Nchia amesema kuwa hatua hiyo itapanua wigo wa ajira na kuongeza hamasa kwa wanafunzi kujifunza masomo ya dini zao, hatua inayolenga kulea vizazi vyenye imani thabiti na maadili mema. Amebainisha kuwa kuwepo kwa masomo ya dini kutasaidia kujenga nidhamu kwa wanafunzi, kupunguza vitendo vya rushwa na kuwa na hofu ya Mungu, huku akiomba serikali kuhakikisha masomo hayo yanarasimishwa pia katika ngazi ya shule za msingi.
Watu wenye hofu ya Mungu ndio watu ambao wanaweza kuogopa kuchukua rushwa, ndio watu ambao wanaweza kuogopa kuwa mafisadi, ndio watu ambao wanaweza kuogopa kufanya ubadhirifu wa aina yoyote. Kwa hiyo kurasimisha masomo ya dini ni katika njia kubwa ya kuondoa ufisadi, ya kuondoa ubadhirifu, ya kuondoa rushwa, ya kuondoa kila aina ya maovu kwa watendaji wa serikali na raia wema watakao kuwepo huko baadaye. Nitumie fursa hii kwa niaba ya Umoja wa Maimamu Tanzania na maimamu wote Tanzania ambao kwa muda mrefu kupitia misikiti yao na wao kama walezi wa waumini wamekuwa wakihangaika. Leo tunafika hapa kutoa shukrani na kuipongeza serikali kwa kutua mzigo huu. Asante sana Mama Samia, asante sana Waziri Profesa Adolf Mkenda, asante sana Profesa Mutahaba. Kwa niaba ya watumishi wote serikalini mmefanikisha jambo hili, maimamu wanakupongezeni na kukushukuruni sana.
Katika hatua nyingine, katibu mkuu wa UMATA Taifa Amir Hamisi Mbwana amesema kuwa umoja huo umeandaa mkutano mkuu wa pili utakaofanyika Februari 15 na 16 mwaka huu, ukiwa na lengo la kutengeneza mwongozo wa maimamu nchini, huku mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa UMATA Hussein Mchomolo amesema mkutano huo utatoa fursa kwa maimamu kujadili njia bora za kujiimarisha kiutendaji.
Lengo na la mwisho la Umoja wa Maimamu Tanzania ni kuhuisha misikiti. Misikiti basi iwe na hadhi kama ulivyokuwa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba msikiti uwe ni kituo cha kuweza kupata mafunzo ya imani sahihi ya Uislamu, uweze kupata uwe ni kituo cha kutoa malezi kwa Waislamu, lakini vile vile msikiti uwe ni kimbilio Kwa waumini Waislamu katika kutatua changamoto zao mbalimbali, changamoto za elimu, afya, changamoto za uchumi na kadhalika.
Sisi katika mkutano huu takriban ambao utakuwa na wanachama zaidi ya 500 kutoka katika nchi mzima Tanzania, tutaijadili katiba na kuweza kuipitisha ili iwe ndiyo mwongozo rasmi wa maimamu katika kwenda na kuweza kuyafanya majukumu yao. Lakini mkutano huu utatanguliwa na semina ya uongozi. Semina ya uongozi kwa maimamu wote na viongozi watakaohudhuria katika mkutano huu, ili waweze kujulishwa na kutambulishwa mambo yao mengi ya msingi ambayo wanaweza kufanya. Leo imekuwa ni shida kubwa sana kwa viongozi kutojua majukumu yao. Mtu anapewa mamlaka lakini hajui nini afanye. Sasa sisi UMATA, kwa kuwa pamoja tu kwamba ni maimamu lakini ni chuo cha kuweza kutengeneza viongozi, tunaenda moja kwa moja na kuweza kuandaa viongozi wetu ili wakienda kwenda kushika haya majukumu basi waweze kuongoza kwa ufanisi na kuhakikisha kwamba wanafanya mazingira yaliyo mazuri.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA kuendelea kuboresha ukusanyaji kodi.